Rapa na mwigizaji Nala Mzalendo tayari ametangaza ujio wa albamu yake mpya ambayo ameipa jina la Zama za Mawe. Bana, tayari msanii huyo ameachia cover ya albamu hiyo ambayo itatoka rasmi tarehe 30 Januari bana 2025. Kutoka Green City tuko na Nala Mzalendo. Bana Nala, what's poppin bro?
Watu watarajia kukutana na mawe tu, maana mawe kwa maana ya kwamba mangoma makali. Idea ya Zama za Mawe imetokana na washikaji wakati naendelea kwa yaani wanaendelea kusikiliza kazi zangu, baadhi ya washikaji wakaniambia, "Da, mwanangu naachia mawe sana, lugha kama hizo za kimtaa, unajua." Kwa hiyo nikaja na hiyo idea, basi ngoja nifanye album niite Zama za Mawe, kwa sababu ni kipindi ambacho nimekuwa nikiachia magoma makali na watu ndio wanaita hivyo. Da, mwanangu, ili jiwe nimelielewa mwanangu. Hivyo inawezekana ni kauli ambazo zipo toka zamani, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni kuanzia mwaka jana kwa mwishoni wakireply hivyo. Kwa hiyo nikawauliza, mnaonaje nikiachia album nikiita Zama za Mawe na nikiweka mawe humu ndani?
This time Zama za Mawe, watu watarajie mikwaju mingapi kwenye hiyo album ya Zama za Mawe?
Watu watarajie mikwaju isiyopungua 12.
Isiyopungua 12.
Yeah.
Okay. Kuna collaboration, labda watu watarajie collaboration kubwa kutoka nje na ndani.
Sasa kwenye collaboration hapo, kwenye ukubwa au udogo, inategemea na wewe umemchukulia vipi mtu unayefanya naye kazi. Mimi binafsi huwa nikifanya collaboration, labda niseme ni ya kitofauti.
Yeah.
Ninapofanya na mtu wa kuimba huwa nachukulia tofauti na ninapofanya na mtu wangu wa kurap, ila kwenye ukubwa ama udogo, inawezekana ni kolabo kubwa kwa ndani au ni kolabo kubwa kwa nje, mtu atakavyosikia, kwa sababu kuna shabiki anatamani mimi labda nifanye kazi na fulani, yeye aone ndo kubwa. Kwa mimi nimefanya kolabo kubwa kwa sababu nimefanya kazi na mtu ambaye kwanza huwa anakubali kazi zake. Yaani mimi mtu ili nifanye naye kwanza nikubali, nipende, alafu hata kama tufanye mziki wa aina moja, hiyo anaona tunafanana maono.
Yeah.
Yaani kuna watu hawarap, wanaimba, lakini wanachokiimba unaona huu wimbo wake huu wa kuimba ninaweza kuufanya kwenye rap na nikaeleweka. Maana yake unakuta ujumbe mnafanana. Tofauti na hiyo ni hiyo tu mtindo wa kuimba na hizo melody na nini vitu kama hivyo.
Let's wait this album, lakini pia nikupe shout out sana mshikaji wangu, noma sana. Jina la albamu inamaanisha ni kweli Zama za Mawe ambazo zimejaa utashi, uandishi pamoja na content ambazo zinatoka kwa Nala Mzalendo. Thank you for your time. I think watu watatarajia kitu kikubwa sana kutoka kwako.
Aminia sana, shukrani.
Yeah, one love bro.
Aminia, shukrani.
Poa poa. Yes, bwana, time yote nilikuwa na Nala Mzalendo, moja kati ya marapa ambao wamebeba uzalendo wa hip hop ya Green City, hip hop ya Mbeya imebebwa mikononi na Nala Mzalendo. Endelea kuenjoy mshikaji wangu, mimi ni MaxMuna, niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea hizi exclusive ambazo zinakuwa zinafanyika every day kutoka MaxMuna TV. Subscribe my channel, endelea kunifollow kupitia peji zangu zote, natumia MaxMuna TV.